Tegeta Bunju.
Bunju ya.
Sawa jamani, shule ni
Karibu na viwanja vya Simba, Mo Simba Arena.
karibu na viwanja vya Simba, Mo Simba Arena.
Yeah. Mo Simba Arena tuko hapo jirani.
Okay, kama mnavyomsikia mkuu wa shule, hii ndio shule yetu mpya tuliokuambieni. Kwa hiyo jamani, mandhari ni nzuri, shule ni kubwa, shule ina viwanja vya kutosha, ina madarasa ya kutosha, madirisha makubwa ya vioo, hewa ni safi. Naomba mawili matatu akupeni kidogo kiongozi. Hebu mwambie shule yetu inaitwaje Bunju?
Royal Elite Bunju Campus ni boss Mr.
Sawa sawa.
Swai, baada ya kuona kwamba uhitaji wa shule hii ni mkubwa na anataka kuwarahisishia huduma wakazi wa mitaa ya Bunju A na B, Mbweni, hapa Mabwepande, Mapinga, Bagamoyo, wote wa ukanda huo, akasema ni bora sasa wasogezee huduma ya ambayo itakuwa na ubora unaofanana na shule zetu za Royal Elite Mbezi Beach.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa akaona alete huduma hiyo maeneo haya ya Bunju ili wakazi wa maeneo haya niliyoyataja wapate urahisi kwenye hasa kwenye swala la usafiri. Lakini pia kama nilivyosema kwamba huduma ule ule tu ambao tulikuwa tukiutoa pale Mbezi Beach Royal Elite utakuwa sawa sawa kabisa na huu utakaotolewa hapa.
Hapa.
Tunatarajia pia kuwa na shughuli nje ya darasa, shughuli za michezo, music class. Tunatarajia pia kuwa na swimming facilities.
Hebu nikuulize kitu mwalimu.
Yeah.
Michezo ilikuwa kule Mbezi Beach, wanafunzi wanacheza michezo yote, karate nini, na walimu wapo wa kujua Kichina, wapo wa kujua sio lugha gani, na wote wanakuwepo kama kule hapa.
Yaani shughuli zote zinazofanyika pale Royal Elite Mbezi Beach pale Afrikana zote.
Maanake shule ile inasifika sana kwamba watoto wanafaulu na watoto wanasifika kwa kujua lugha zote za nchi tofauti tofauti, kutokana na wapo walimu waliobobea.
Yeah. Aha. Sawia kabisa. Ndio.
Kwa hiyo nakuwa nakuuliza tu swali, wale walimu nao watakuwepo hapa?
Yeah. Yaani tunachukua walimu baadhi kutoka pale watakuja hapa. Ndio maana nakwambia sifa ya Royal Elite Mbezi Beach itaendelea kuwa ile ile hata Royal Elite Bunju Campus. Yeah.
Jamani wazazi, kama mlivyosikia, sifa ya ile Royal Elite Mbezi Beach itakuwa na sifa ya huku Bunju. Sawa jamani. Kwa hiyo mje kwa wingi wazazi, waleteni watoto, madarasa makubwa, shule ni nzuri. Hii shule ndio imekuja kutoa kero za watu wote wa huku Bunju, mwisho Bagamoyo, Ununio, wapi. Shule ni kubwa, ina ulinzi wa kutosha, mabasi tunayo ni mengi na mapya. Maanake watu wanajuaga mabasi yale yale. Shule ni mpya na mabasi mapya. Yapo mabasi kama 50. Kweli jamani, mtayamaliza wazazi. Kwa hiyo tunaomba mlete watoto mapema. Shule ndio hii. Shule inajifunza lugha zote. Kuna michezo yote, kujua karate, kujua mpira, kujua kujifunza magari, kujifunza vitu vyote. Sawa jamani. Kwa hiyo wazazi, naomba mfike mapema, mweke booking zetu au tufollow kwenye akaunti yetu, tupigieni namba za simu, ogopa matapeli. Kiongozi, hongera sana.
Yeah.
Njoo naishi madarasa mawili mengine matatu.
Asante. Yeah.
Njoo, njoo.
Karibu sana Mr. Baraka Mtihani.
Asante sana.
Yeah.
Jamani, kama mnavyoona hii ndio ukubwa wa shule yetu. Kama mnavyoona, angalia urefu kule, kiwanja ni kikubwa, madarasa ya hewa, madarasa ni masafi, nafasi ya kutosha. Naingia darasa lingine kama mnavyoona. Kwa hiyo jamani wazazi, kazi kwenu. Na majirani wale pale, hospitali ile pale, mabenki yale pale. Kwa hiyo jamani wazazi, ni kuleta watoto tu. Yaani mtoto huku akiwa anasoma huku anaangalia mandhari ya dunia. Sawa jamani. Kwa hiyo shule yetu ni nzuri, walimu tunao waliobobea na tutaongoza kama tulivyokuwa tunaongoza kule Mbezi Beach. Kila matokeo yakitoka sisi ni wa kwanza. Sawa jamani, kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Mwalimu, wapi mwalimu matatu?
Yeah. Royal Elite Bunju Campus tunapokea watoto kuanzia nursery mpaka primary. Nursery school tunachukua watoto wa umri kuanzia miaka 3 mpaka 5. Namaanisha kwamba KG1, yani baby class, tunapokea watoto wenye umri wa miaka 3, middle class umri wa miaka 4 na pre-unit ambayo ni KG3 tunapokea watoto wenye umri wa miaka 5.
Yeah. Yeah.
Lakini pia darasa la kwanza tunaandikisha watoto kuanzia umri wa miaka 6, lakini pia tunapokea watoto wa darasa la pili wa kuhamia, watoto wa darasa la tatu wa kuhamia, darasa la tano na darasa la sita. Na tunatarajia kuanza rasmi shule hii tarehe 13 pale ambapo shule zote Tanzania zitakuwa zimefunguliwa na shule hii itakuwa inafanya kazi.
Jamani wazazi, kama mlivyomsikia mwalimu wetu wa shule yuko vizuri katika kujielezea. Kwa hiyo wazazi, mlete watoto, shule ni nzuri. Shule hii ndio ilikuja kufanya huu mji wa Tegeta Bunju uchangamke, uonekane kama Marekani, vitu vya kisasa vyote huko. Kwa hiyo kuwa na amani mzazi, wewe tu mlete mwanao apate elimu bora. Elimu ni ufunguo wa maisha.